And the story ambayo nataka tubonge asubuhi ya leo ni kwamba jamani, there's trouble in paradise. Rafiki yangu mmoja anasema jamani, ndoa yake iko kwenye verge ya kuvunjika. The main reason, unajua anasema ni nini? Ni kwa sababu ya age gap, age difference ambayo wako nayo na ule mtoto wa kike. Ye mwenyewe anasema umri umeendaenda, lakini kwa sababu ya kwamba anataka kupigania kiti cha ubunge imebidi na kwa sababu anatafuta pia kura za maGen Z, imebidi ana date a Gen Z.
Ndio.
Lakini anasema ya kwamba kidogo kuna mambo ambayo hayaendani kabisa na huyu Gen Z kwenye haya mahusiano ya kwao, na ndio maana akaniuliza, does age really matter wakati ambapo muna date na mtu
Ndio.
Kama unatafuta mtu wako
ama unatafuta mtu wako ama mnataka kuoana, does age really matter?
ile miaka
Nikamwambia I don't think age really matters. What matters, it does.
I think it does.
No, what really matters I think ni kuelewana tu.
Mi nadhani pia umri unahusika sana. Okay, kwanza unajua ile gap yoyote akuwe mkubwa, mi sina shida, ila mke ndio awe mkubwa ama bwana ama bibi ndio bwana awe mkubwa, sina shida nayo.
Ndio.
Lakini mi nadhani isikuwe more than 10 years. Yani mkwe wanaitwa marika.
Ah, 10 years peke yake.
For real.
Msiachane na gap ya miaka 10.
At least.
Eh.
Maana hapo huwa kuna different in perception sana, mambo mengi, unaelewa? Yani mtu labda mtu wa 60 years tuseme ati anaingia kwenye ndoa na mtoto wa 20, huwa tayari ni news kwanza.
Ndio.
Halafu tunaangalia ai bana, kwanza tunajua huyu mzee kambe anaibiwa labda, tunaangalia vitu kama hivyo.
Ndio.
Huyu kama either ni kijana ama ni msichana, kila mtu atakuwa amefuata tu pesa, si ndio?
Wapi? Mimi nishai date mtu wa 40 na niko 20 years.
Kwanza
Eh, ulianza mapema.
Kweli?
Ah.
I've dated someone who is 40 and I was
40 years, you
And you're
20 years. Yes.
are 20 years,
20.
Yes.
Gap ya 20 years.
but ask him, are you still dating? It never works.
No. Okay.
Ni ngumu sana by the way.
So ngoja, when you're dating somebody ambaye amekushinda miaka, kutoka kwa confession yako inamaanisha kwamba that relationship is not a long term relationship.
Imagine.
Yaani kuna muda pale mtaachana tu.
Bana. Alafu una imagine mko kwa road trip hivi.
Ndio.
Yeye anataka Samba Mapangala, wewe unataka Timitidat.
Ni ngumu kuelewana hapo.
Unataka kusikiza Tipsy G.
So even the mentality yenu itakuwa ingi.
Imagine. Wewe unataka kusikiza Ssaru, yeye anataka Brenda Fassie.
So nikuulize, ukiwa na date dada ambaye amekushinda na miaka 20, what conversations are you having with her?
For real. Unaelewa? Mimi I think age
Kwa nini? Si tu
Ah, no, mnaongea nini?
matters katika mahusiano.
Yeah.
dada yetu, dada yetu, dada yetu huyu, dada yetu, dada yetu huyu.
Nani?
Na sawa
Kwani si ndio? Si mnanielewa eh?
nakuelewa,
Oh, ah.
Dada yetu huyu si ana date Gen Z.
usitaje majina, si ndio?
Ndio.
Sasa kutokuja majina.
Lakini mara nyingi huwa haina nini sana. Yaani huwa kidogo umkiwa age ni gap ni kubwa. Haina ile ladha, ile furaha, ile nini.
Kwa mimi naona ya kwamba kama labda tuseme unaona binti ni rahisi ya date mwanaume ambaye amemshinda umri.
Yeah.
Maana atanyenyekea.
What is the difference?
Atamnyenyekea. Lakini sasa wewe imagine una date binti ama mama ambaye amekushinda miaka. Ndugu yangu, kama mwanaume ego yako haikuruhusu wewe kunyenyekea pale.
Imagine hiyo, mimi sina wasiwasi nayo.
Unaweza ukanyenyekea?
Bado sio tu unaweza kunyenyekea, lakini mnaweza elewana tu. Muhimu tu mkwe age mate.
Yeah.
Msiachane na kama miaka 10.
Ah, hiyo kuachana na miaka 10, hiyo be less than 10 years naweza nikakubali.
Yes.
Lakini above, kama vile jamaa wangu alikuwa anasema miaka 20 hivi. Kidogo hapo inakuwa ni ngumu bro.
Hamna cha ugumu wowote bwana. Bora maelewano bwana.
Acha tusikie jamaa anasemaje hapa. Bwana Mwami.
Ule.
Zuli unaitwa.
Sugar boy.
Yes.
Habari wa studio.
Tuko salama mwami.
Umwali kushere.
Ushere huyo.
Kushere muno mimi niko nyuma yako. Nitakano kidadi nitakano tedi kama anakushinda na miaka 10 ama 5.
At least hapo mnaweza pia mkapa conversation.
Mimi niko nyuma yako nje mtu kwe.
Sio mnapiga story na mtu anaanza kukuambia unajua na kwenda Nairobi ilikuwa ni 5 bob.
Hello.
Hapo anatizika ni mwaka gani huu?
Mtu anaweza kulani na mna date.
Hello.
Maya vile.
Yes baba.
Ya, unabonga na MC Dante au Kitale Kitalale Mahama.
Yes.
Yes.
Ya, mimi ningependa tu kupongeza kipindi.
Ah, kimepongezeka.
Asante sana kaka kwa mapongezi. Hello.
Hello.
Yes sir.
Kijana mdogo kutoka Mombasa.
Yes, kijana mdogo.
Pia mimi nilidate mara tatu kutoka hapo nikachongea nikaona huyu mkubwa kuniliko, mahusiano ikakatika kabisa.
Alikuwa na miaka mingapi hivi?
Tulikuwa tumeachana miaka kama 15 hivi.
We.
Na haikuwa na kokote.
Lakini tuliachana.
Au unasikia? Miaka 15 kuna kokote alikoenda.
Inakuwa ngumu kidogo hata reasoning yenu maswala fulani.
Inakuwa ngumu. Totally different.
Mimi nadhani age really matters sana katika mahusiano, isikuwe gap kubwa vile.
It doesn't matter. Me, I think age is just, it's just that. It's just
It's
No, no.
age.
a number. Yes, it's just a number.
Yeah, it's just a number.
Lakini nadhani isikuwe gap kubwa. Obvious lazima mmoja atakuwa mkubwa, either ni mwanamke ama ni mwanaume.
Uh-huh.
Lakini mimi nadhani ile range at least ikuwe kama range ya 10 years.
Yeah.
Yaani wewe akiwa 30, mmoja awe 20.
Well, okay.
Lakini isikuwe huyu ako 40, huyu ako 20. Hey, kama
Unless kuna kitu unaangalia pale, unless there's something you are aiming at, lakini sio mapenzi, tusidanganyane.
Labda useme tu ni fun.
Ndio.
Ile ni mbaba, ni fun kwa muda tu ile analipa na kulipia nini iishe.
Ni mama.
Lakini ile kwamba ati mnataka kuoana mkuwe na familia ya watoto.
Ngumu. Ngumu. Unataka kupeana shosho ujauzito wewe? Shuli.
Martin Khalid anasema jamani, wamama wako sawa, lakini shida ni moja.
Ndio.
Sasa niko na mumama watatu haswa. Omwesh 254 anasema age matters a lot. Ukidate mumama it's beneficial, but young age it's for lifetime.
Yes.
Alright.
Naelewa, unaona?
Sam, does age really matter, Sam?
Kwenye mahusiano kwamba unaweza kuwa tu mzee labda na miaka 50, msichana na miaka 20, ama wewe kijana una miaka 30, una mama kwako ambaye labda na miaka 50.
Hapo kwa 50 hapana.
Hiyo gap hiyo, hiyo gap hiyo.
Kwa nini tena?
Unataka ikuwe gap at least ya ngapi? Yani unaona hapa 10.
10 hivi
10 sio?
Asante bana.
Ona 10 inaweza, lakini Zuli anapiga 20.
Kabisa. Yani sasa hivi sama amani hatuna miaka yako labda umfikishe kama miaka 40, alafu uambie ufuatane na mtoto wa miaka 19.
10 naweza vumilia. Kweli hapana.
Haiwezi.
Hapana, hiyo ni child labor.
Yes.